Na mtazamaji wa Simkwai TV, mbele yako ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kikifanya mazoezi hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni mazoezi maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kufuzu michuano ya AFCON 2025, kwenye mchezo maalum ambao watacheza kesho dhidi ya timu ya taifa ya Guinea, na mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwani ikitokea wameshinda watakuwa wamekata tiketi ya moja kwa moja ya kuweza kufuzu michuano hiyo ya AFCON mwaka 2025. Na tayari muda mfupi uliopita timu ya taifa ya Guinea imefanya mazoezi katika eneo hili, lakini sasa ni zamu ya timu ya taifa ya Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo huu, ambao katika mchezo wa juzi dhidi ya Ethiopia walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Simon Msuva pamoja na Faisal Salum Feitoto yaliwapa ushindi na kuwasogezea alama Taifa Stars na kufikisha alama 7 katika msimamo wa kundi lao ambalo linaongozwa na timu ya DR Congo. Na tayari makocha pamoja na wachezaji wamezungumza asubuhi kuhusiana na maendeleo kwa ujumla na maandalizi yao ambayo wamekuwa wakiyafanya katika kuelekea mchezo huo muhimu kabisa. Na moja kwa moja hapo timu inafanya yake, yani ni maandalizi au mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na nikukumbushe mchezo huo utafanyika hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni, na bahati iliyo njema ni kwamba Watanzania wote wanaingia bure, yani wataingia uwanjani bila kiingilio, kwa maana ya kwamba tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ofa hiyo kwa Watanzania ili waweze kupata burudani hii na waweze kuwa sehemu ya mashuhuda watakaoshuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikifuzu katika hatua inayofuata, yani michuano ya AFCON 2025 kama itashinda. Lakini isiposhinda pia itakuwa ni dalili mbaya kwamba itakuwa imetolewa rasmi na haitaweza kushiriki, kwani mpaka sasa Guinea wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 9 kwenye kundi lao linaloongozwa na Congo. Ethiopia nao mpaka sasa matumaini yao tayari ni hayapo tena baada ya kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Taifa Stars uliofanyika katika uwanja wa na kule DRC, uwanja wa Stade Martyrs, ambao kwa pamoja katika timu nne Stars na Guinea bado wana nafasi, kila mmoja itategemeana na aina ya matokeo atakayoyapata kesho. Kama Stars watafanikiwa kushinda, kwa maana hiyo watakuwa tayari wamekata tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON 2025. Wachezaji ndo kama hivyo, naendelea kupasha misuli midogo midogo kina Aishi Manula, bila kuwasahau kina Idi Selemani Nado wapo hapo, Pascal Msindo nao wapo, kina Feitoto wapo hapo katikati, ikiwa wanaendelea na maandalizi madogo madogo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na tayari dhamira na mira ya kocha kabisa ni kuhakikisha kwamba timu hiyo inashinda hapo kesho. Lakini pia akiongea na waandishi wa habari, mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Salum Manula alisema mchezo huo wa kesho watautumia kama kuwafariji wa Tanzania kufuatia janga kubwa ambalo limetokea hapo juzi la kuanguka kwa ghorofa lililopelekea vifo vya watu mbalimbali pamoja na majeruhi wengi katika tukio hilo ambalo tayari linaendelea kufanyia ufumbuzi, kwa maana kwamba tayari uokoaji unaendelea. Yes, huyo ni Ibrahim Hamadi Bacca ambaye naye wapo miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wapo hapa wanapasha misuli yao kwa mara ya mwisho kabisa kabla ya kuwavaa Guinea hapo kesho kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2025. Tayari Taifa Stars wapo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanaendelea na mazoezi madogo madogo kuhakikisha kwamba Guinea kesho anapata kile ambacho amekistahili. Kwa maana kwamba Stars kwa namna yoyote ile wanatakiwa kupata ushindi ili waweze kushiriki kwenye michuano hiyo ya AFCON 2025. Ni hapa mwakani tu, sio mbali. Na sasa tayari wanaendelea kupasha hivi kama mnavyoona. Sasa tuwacheki magolikipa anavyoendelea kupasha misuli akiongozwa na Aishi Manula.
Naam, magolikipa hao nao wanaendelea na kupasha misuli, Aishi Manula akiwa anaendelea kuongoza wenzake, na hivi ndivyo wanavyotazama hapo. Yote ni maandalizi kuelekea mchezo wa kesho wa kufuzu michuano ya AFCON 2025. Naam, Simkwai TV tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kile kinachoendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao tayari unaendelea kufanyia marekebisho, lakini kwa ukubwa zaidi timu ya taifa ya Tanzania ndiyo hivyo inaendelea kupasha misuli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Kesho iwe jua iwe mvua, kwa namna yoyote ile Stars lazima washinde ili waweze kukata tiketi ya moja kwa moja kufuzu kwenye michuano hii ya AFCON 2025. Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simkwai TV kwa updates mbalimbali. Usubscribe hapo ili uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia kabisa wa TV hii inayokupa habari nyingi mbalimbali za michezo zinazojiri ulimwenguni kote. Na hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari magolikipa wanapasha misuli hapo, lakini pia wachezaji nao wanaendelea na maandalizi ya awali kabisa. Pichi kama unavyotazama ipo vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao tayari ulikuwa unafanyiwa maboresho na sasa tayari upo unatumika katika mechi kadhaa ambazo ni muhimu kama hizi, lakini bado haijafunguliwa rasmi kwa ajili ya michuano mbalimbali. Tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukupa kile chote kinachoendelea muda huu wa jioni ya leo kabla ya Taifa Stars hapo kesho kwa timu ya taifa ya Guinea.